Maana yake ni kwamba wewe ndio adui namba moja wa klabu yetu. Maana yake ni kwamba wewe hapo ulipo sio mwanachama wa Yanga. Yaani sisi kadi zetu ni kama leseni, iki expire ime expire. Kwa hiyo wito wangu kwa upande wa idara ya mashabiki na wanachama, kabla ya kukupa mikakati ya idara, ni kwamba wananchi wote wapenzi wa mashabiki wa Young Africans kutoka makao makuu ya nchi Dodoma wanapaswa kutambua ada ya wanachama wao ndiyo msingi wa maendeleo ya klabu yetu.
Mm. Mm.
Ndio maana nilikuambia kwamba sisi sasa hivi na slogan inaitwa mchongo kulipa ada, mchongo kujisajili.
Okay.
Yes. Tukija kwenye mikakati, tayari tunao database ya wanachama ambao wameshajiandikisha kuwa wanachama rasmi ambao ni over 50 plus nchi nzima.
Mm. Mm.
Kwa Dodoma tuna wanachama karibuni 2000 3000 ambao tayari ni wanachama kwenye database yetu.
Mm.
Sasa sisi mkakati wetu ni kuhakikisha tutapita mtaa kwa mtaa, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya.
Mm.
Bahati nzuri sasa hivi ukitazama kamati tendaji chini ya rais wetu Mhandisi Hersi Ali Saidi, ametengeneza mifumo ambayo ni rafiki na bora.
Mm. Mm.
Tayari tunakwenda kuteua waratibu wa mikoa. Hawa waratibu wa mikoa watatusaidia kuweza kumanage na kuwasimamia viongozi wetu wa matawi kwenye ngazi ya mkoa. Kwa hiyo viongozi wetu wa matawi watakuwa wanasimamiwa na mratibu wa mkoa, ambapo mratibu wa mkoa tutakuwa tunafanya naye sisi katika level ya makao makuu.
Okay.
Kwa hiyo tunatafuta njia rahisi na tumeshaifanyikiwa kuipata ambayo itakuwa inaweza kutusaidia kuwaleta wanachama wetu na mashabiki karibu zaidi na klabu yao na kuweza kuiona thamani na kutambua umuhimu wa kuichangia ada ya klabu yao ambao ndo.
Mm.
Lakini cha pili tutakachoelimisha hawa wanachama, na hili naomba nitoe rai kwa viongozi wote wa matawi nchi nzima pamoja na Dodoma kwa ujumla.
Mm.
Viongozi wa matawi ni lazima watusaidie sisi kama secretariat kuelimisha wanachama wao kulipa ada kwa wakati.
Mm. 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 Ili swali pia nilimu.